Lakini naomba niseme tu ya kwamba kama alivyosema mchungaji, wanadamu huwa tunapewa fursa ya kutambua kifo chetu. Isaac Gamba ni kama alikiona kifo chake mbele yake, kwa sababu karibu wengi ambao tulifanya naye kazi alihakikisha anapiga simu ama kumtafuta mtu mmoja mmoja au marafiki aliowahi kukutana nao mjini Dar es Salaam, alikuwa amewatafuta kipindi hiki cha mwisho. Kwa hivyo binafsi alinitafuta, lakini yote kwa yote nadhani ndio katika kutapia kabla hajafa alimpigia Beti Mkwasa. Beti hakupokea ile simu, lakini katika kutopokea simu Beti alimjibu kwa ujumbe wa sauti akimzingua kama tunavyojua, wakafanya utani, akamwachia ujumbe huo wa sauti. Nina hakika huenda Muye hakufanikiwa kuusikiza na wala zawadi aliyoitaka Beti haikuja. Zawadi pekee aliyoletewa Beti leo ni kumwona Isaac mara ya mwisho. Kwa hivyo tumepata fursa ya kutembelewa na Isaac mara yake ya mwisho kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa sasa tafadhali tumsikilize mtani Mheshimiwa Godwin Gondwe, ukijiandaa, alafu tutamkaribisha Andreas. Mwishoni tutamwomba mkuu wa mkoa ikiwa ana neno. Msishangae kwa nini tunamruka mama yetu Joyce Mhavile, tumeshafanya mawasiliano naye, yeye yunasi kwa utuvu kabisa. Asante.
Ameondoka na deni letu. Watu wa Mara, kwa nini mnakuja kukopa mapeni kwa Wahaya kila siku hamrudishi? Nadai senti yangu 20 niliyomkopesha jana, senti yangu 20, la sivyo Mungu hautoki hapa. Senti yangu 20 naitaka, naitaka, naitaka. Kila siku watu wa Mara mnakuja kukopa hela kwa Wahaya mnarudisha. Sasa leo nasema hatoki, hatoki. Nataka senti yangu 20 hapa. Nataka, stop.
Kaka Julius, hatutamuondosha Gamba kama hutamuona mtu
Senti yangu 20 nilimkopesha Isaac Muyenjwa.
Ulimkopesha lini wewe Mhaya? Hamna bwana,
Nilimkopesha.
hamna.
Senti yangu 20. Senti yangu 20.
Mliandikia na wapi?
Nakwambia maandishi yako mbele, nitakwenda Bunda, nitakuja mpaka Bunda, lakini hapa hatoki.
Kayalete basi, kayalete,
Hatoki. Hatoki, hatoki. Hatoki.
kayalete,
Hapana, hapana.
Malizana naye tuendelee.
kayalete. Haya,
Mimi nataka senti 20 sio hizi.
Do. Mpe 500.
Senti 20.
haya, chukua.
Acheni kukopa. Acheni kukopa.
Jamani, kwa niaba ya watani tunatoa pole sana kwa msiba huu mzito ambao umetokea. Kikubwa ambacho sisi watani tunatoa ujumbe kwamba tuige ule upendo aliokuwa nao marehemu Isaac Muyenjwa Gamba. Alikuwa na utani, alikuwa na upendo mkubwa sana. Nimalize kwa kusema kwamba kuna mwanafalsafa mmoja wa Mali, Ibn Batuta, aliwahi kusema kwamba siku akiondoka duniani watu wasimtafute kwenye makaburi yaliyopambwa kwa marumaru, wakati wote awe kwenye nyoyo zao. Upendo wa Isaac Muyenjwa Gamba utakuwa ni alama kwetu na wakati wote atakuwa kwenye mioyo yetu. Asanteni sana na pole.
Sisi wa Tanzania tuna mila, desturi na utamaduni, na mahali kwingine kweli maiti anaweza asiondoke, wakichechemaa watu hawa Wahaya na huko wanakotoka Gamba ni watani. Kwa hivyo itifaki imezingatiwa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Godwin Gondwe kutoka Handeni, tafadhali